Bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwenye mziki wa Afro Beats au mziki wa Afrika pamoja na taifa la Nigeria, lakini kubwa zaidi kwa msanii Wizkid, Big Wiz, baada ya kupanda kwenye jukwaa la Made in America Tour ambalo liko chini ya Jay-Z, wakati Justin Bieber alipomwita Wizkid jukwani na wakaperform ngoma yao ya Essence remix ambayo yuko pia na mwanadada Tems. Tukio hili limewavutia watu wengi sana baada ya kuona Justin Bieber anamuita Wizkid jukwani akimfanyia kama surprise kwenye show yake, kwa sababu walikopo wasanii wengi ambao wana perform, mfano ni Megan Thee Stallion pamoja na Lil Baby, lakini Justin Bieber alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wana perform kwenye tour hiyo ambayo ilikuwa inafanyika Philadelphia, Marekani. Wizkid aliitwa na Justin Bieber kama surprise fulani kwenye tamasha au kwenye jukwaa au kwenye show. Na shangwe lilikuwa kubwa sana baada ya Wizkid kupanda na kuanza kuimba ngoma ya Essence ambayo imevunja rekodi. Nyota huo kutoka nchini Canada, Justin Bieber alimwita Wizkid jukwani siku ya Jumapili ambayo ilifanyika Philadelphia. Ikumbuke ngoma hii Essence ambao Wizkid alifanyia remix baada ya mwanzo kuitoa akiwa na mwanadada Tems kutoka nchini Nigeria, dada ambaye anachipukia kwenye mziki wa Nigeria. Wizkid alimweka kwenye ngoma hii na ngoma hii kufanya vizuri sana duniani kote. Tumeona mastaa wengi, kina Kim Kardashian, kina mastaa wengi sana nchini Marekani wakiimba ngoma hii, lakini pia Justin Bieber pamoja na bibi mama yake walionekana wakiimba ngoma hii wakiwa nyumbani, lakini ndo wanasema kwamba Justin Bieber aliamua kumcheki mwana Wizkid kwamba mimi nataka kukaa kwenye remix ya ngoma hii, na huenda Justin Bieber ndo kawa mtu ambaye alimshawishi Wizkid kufanya remix ya Essence. Ikumbukwe ngoma hii imekuwa namba 1 nchini Marekani kupitia mtandao wa Shazam kwa watu kuitafuta sana, lakini mpaka sasa hivi iko namba 13 kwenye top 100 za Billboard, yani zile ngoma 100 za Billboard iko nafasi ya 13 na Wizkid akiwa msanii wa kwanza, lakini pia nafasi ya 13 duniani kote, lakini kwenye ngoma za Billboard R&B ngoma ya Essence ambayo Justin Bieber akiwepo kama remix inashikilia nambari 1. Wizkid amekuwa msanii wa kwanza barani Afrika kukaa namba 1 kwenye Billboard za R&B, lakini nafasi ya 13 kwa sababu ngoma ziko 100 zile kale ambazo zinawekwa na mtandao wa Billboard. So Wizkid anazidi kupasua anga kwa sababu tamasha hili linazidi kumtambulisha. Hili ni tamasha la Marekani nzima ambalo linaitwa Made in America Tour 2021 ambalo limeanzishwa na Jay-Z na pia linafanyika katika majimbo yote nchini Marekani. So hii ni nafasi nyingine kwa Wizkid kuendelea kufanya kazi nyingi na wasanii wakubwa Marekani. Kibongobongo natamani nani apate platform kama hii, na tunakumbuka Harmonize kwa sasa hivi yuko nchini Marekani. Huenda pia tukaona akapata nafasi ya kuimba angalau hata kualikwa au kufanya collab na msanii yoyote ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Mfano msanii anafanya vizuri kwa sasa nchini Marekani ni DaBaby. DaBaby anaumiza sana kwa pande hizo za Marekani. Huenda tukamwona mwanetu kutoka Tanzania Harmonize akaingia kwenye moja ya collab na mastaa wakubwa duniani. Endelea kuenjoy ngoma nzuri kutoka kwa Wizkid, na mimi nakuachia kidogo uweze kuangalia performance ya Wizkid pamoja na Justin Bieber kwenye tamasha la Made in America 2021. Yes, cheki mwanetu Wizkid kutoka pande za Lagos, Nigeria. Ni Telmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update nyingi sana za burudani. Asante, naendelea kutufuatilia. Mcheki Wizkid pamoja na Justin Bieber.
I know what you like.